Sasa hizi jamani.
Jamani mama. Shida jamani.
Jamani, mtoto wenu huyu hapa.
Umalaya hujaacha.
Sawa. Ah, sio swala umalaya. Sio swala umalaya. Sijamleta kwa ajili ya umalaya huyu. Okay. Jamani, mmeniuzia mtu ajui kupika, eti mmeniuzia. Mmeniozesha mtu ajui kupika. Eh? Nakaa na mtu ajui kupika. Jamani, mimi ni wakula vyakula vibichi kila siku. Jamani, mwaneno huyu hapa. Sawa, na hiyo mali mimi nasamehe. Kama mtaona bana nimepata mahali, mimi nasamehe mwaneno huyu hapa.
Shemeji samahani ulikuta
Sasa na lazima niwaambie ukweli, hamwezi mkaniuzia mtu ajui kupika jamani. Eh?
Tusikilize kwanza.
Bwana wewe, mimi na wewe basi.
Yaani mtu
Ndio maana nimekuta mbele ya wazazi wako, mimi na wewe basi. Ha?
Nisikilize, wewe mara mwisho mimi tuliona lini?
Mtu ajue, eh?
Mara mwisho mimi tuliona siku ya harusi.
Siku ya harusi mjomba.
Nimekuja hapa da kwa jambo maalum. Kuna kikao hapa.
Sawa.
Basi nilikuwa naomba kwanza utusubirie hapo kidogo tuzungumze.
ungesubiri hapo swala lako utanini.
Asa asikae kwenye makochi.
Sawa, haina shida.
Si mtu ajue kupika ni
Unakosa hata adabu kwa wakwe zako.
Mama, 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 tuendelee bwana.
Umekuja muda mwafaka mjomba wangu.
Muda mwafaka kweli, mko wote na mimi namwacha mbele yenu.
Sawa.
Sije mkajua kama nimemuonea.
Na mali umesamehe.
Mali ya nini mimi? Mali ya nini? Nyinyi kaeni hapo ni wakabidhi mtoto wenu.
Mimi hata akili yangu haipo sawa.
Basi itakuwa
Kuwa mstaarabu basi.
Wewe mtoto wa kiume najikaze na utaoa shemeji.
Achana nao bwana.
Huyo hapa ungetusikiza familia basi tuendelee na kikao chetu hapa.
Licha kwako sana nakula vyakula vibichi.
Kaka, tuendelee tafadhali.
Hapa tuko na kikao hapa cha familia.
Hayo mambo bwana, endelea bwana.
Unaelewa?
Tena umekuja wakati mwafaka mwanangu.
Kabisa kabisa. Sasa hapa huko kuna ule mgao wetu ule mafao alikuwa anatoka kule.
Eh.
Kwanza milioni 200 imetoka babako. Kwa hiyo utachukua milioni 100 kwa sababu ya biashara iliyobaki kakako atachukua. Nyumba zipo tano. Tatu huyo, mbili wewe.
Ah! Mjomba unatuzoea. Mjomba unatuzoea bwana.
Nini?
Shemeji anafanya nyumba tatu. Alafu sisi tunachukua mbili.
Wewe
Shemeji yako nani?
Una ujanja.
umemwacha, shemeji yako wewe umemwacha huyo.
Ah, shemeji acheni hizo bana.
Mwache
Acha bana hizo bana.
Nataka
Acha bana.
akili yake shika.
Wewe mtoto wa kiume bwana.
Mtoto wa kiume.
Unataka kutudhulumu nyumba za marehemu baba yetu.
Wewe.
Baba gani mbona kawingi? Baba gani?
Baba mkwe.
Wa wapi?
Unataka kutudhulumu.
Si umeshamwacha.
Mimi huyu nilikabidhiwa na baba yangu, ni baba yetu marehemu.
Wapi?
Baba mkwe. Kwa nini mnataka mtudhulumu nyumba?
Wewe sikia, wewe
Tuendelee.
Kwa nini mnataka mtupe nyumba mbili?
umeshaniacha. Niache. Wewe umeshaniacha.
Wewe nipe sikio mimi mjomba.
Amenizalisha sana huyu.
Nipe sikio mimi mjomba wako, achana
Wapi?
Yaani achana naye mwanangu.
naye.
Amenizalisha sana mama.
Nisikilize.
Na wewe kama unatesa huo unasema, huo unasema, umesikia?
Naye.
Huo unasema.
Nani anamtesa?
Mwanangu hadi amekonda jamani.
Afu wewe.
Hebu angalia Isingekuwa mali.
Nisikilize.
Maisha tumekonda wote, maisha
Pole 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 pole.
Dada, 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 sikiza. Tuendelee, tuendelee.
tumekonda wote. Mke wangu.
Endelea, anko, anko.
Umemwacha?
Eh.
Na umesema mahali umesamehe.
Anko, endelea.
Amekuja hapa amejitapa mwenyewe.
Mali ipi imesamehe?
Au labda kama anataka mahari yake. Kama unataka mahari yako tukupe.
Umesikia sasa? Nisikilize.
Wewe umesema umekuja hapa umeniacha na hichi kikao hakikuhusu.
Mali ipi mke wangu? Mali ipi mke
Dada,
Kikao hakikuhusu.
wangu? Mimi
Achaneni naye.
tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Tuendelee, tuendelee.
shemeji, shemeji,
Vile viwanja.
Na wewe sina.
nisikilize.